Upate nini tena? Rais mwenye maono kama hayo na mambo mazuri anayoyafanya. Tumeshuhudia uzinduzi wa bandari kavu. Sio tu itanufaisha sisi ndani ya nchi yetu, kwamba sasa badala ya watu wa malori kwenda mpaka bandari ya Dar es Salaam kubeba kuchukua mizigo yao, watakuwa wanachukulia hapa hapa. Itatupunguzia msongamano wa kufika Dar es Salaam. Maana nimekuja mimi kwa gari na nikitoka Msoga nikiingia mjini napita kwa gari. Hayo malori unayopishana nayo ni mengi, ni mengi kupita kiasi. Sasa malori yale ambayo yanakwenda bandarini kwenda kuchukua mizigo yatakuja kuchukulia mizigo hapa. Kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, msongamano ule wa malori utakuwa haupo, lakini msongamano ule utaanzia hapa kwenda huko. Faida yake kwetu sisi sasa, hii Kwala ni kichocheo kikubwa cha maendeleo kwa eneo letu hili. Nikupe taarifa Mheshimiwa Rais, pameshapimwa viwanja kuanzia hapa Kwala mpaka Chalinze na hakuna kiwanja kiko wazi hivi sasa, watu washanunua vyote. Kichocheo kikubwa cha maendeleo. Nilishakaa na ndugu zangu wa Chalinze pale kwenye halmashauri, nikamwambia jamani, bandari inajengwa, anzeni sasa kujipanga. Kichocheo kikubwa cha maendeleo cha mji wetu wa Chalinze na maeneo yote ya kule. Kwa hiyo tunakushukuru. Hata hapa Kwala kwa ndugu zangu hapa nako hali itabadilika. Ilikuwa inanyesha mvua kidogo hapa, kasema ina mambo mawili. La kwanza, kila anapokuja mfalme lazima kunyeshe mvua. Kwa Mheshimiwa Rais, mvua hii ni uthibitisho wa uongozi wako uliokubalika. Akaniuliza Rais, nyinyi Wakwere hamjui kufunga mvua? Nikasema hapa Kwala hapa kuna mzee wangu pale kijijini anaitwa Mzee Kisebengo. Kasema hawakumpa taarifa, hawamlongele, wangemwambia angeweka mambo sawa. Lakini nadhani mwenyekiti Mlao amempigia simu, mambo yamekuwa mazuri sasa. Kwa Mheshimiwa Rais ya kuyafanya.